ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه العزيز: وأحل الله البيع وحرم الربا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في تقوى الله تبارك وتعالى مفازة في الدنيا والآخرة. Zanguni katika iman, baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika iman, jambo hili la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo kufaulu kikweli kweli katika maisha ya dunia, lakini pia maisha ya mwanadamu ya Muislamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala baada ya kuondoka katika dunia hii. Ndugu zanguni katika imani, ukivisoma vitabu vya fiqhi utakuta mpangilio ambao wanachuoni wameeleza katika vitabu vya fiqhi. Kwanza kabisa wameanza kuelezea mambo ambayo yanafungamana na ibada ya Allah tabaraka wa taala. Kila mwanachuoni wa fiqhi au wengi katika wanachuoni wa fiqhi wameanza kuizungumza ibada Kwa sababu ndio asili ya kuumbwa mwanadamu katika dunia hii. Sisi sote twafahamu kwamba tumeletwa katika dunia hii ili tuje kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Asema Allah tabaraka wa taala, sikuwaumba majini wala wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hiyo mwanadamu yupo katika dunia hii, malengo yake ya kwanza ni kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hivyo hivyo ndivyo wanachuoni katika zile tungo zao mbalimbali wakawa wameitanguliza ibada kuonesha umuhimu wake. Utakuta fiqhul ibadat, huyu ametunga fiqhi inayohusiana na mambo yanayohusiana na ibada. Lakini kadhalika wanachuoni hawa wa fiqhi ikawa tayari wamekwisha mueleza Muislamu, wamekwisha mfundisha Muislamu, wamekwisha mfundisha mu'min yale yote yanayofungamana na ibada zake, yale yote yatakayomsogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Wanaondoka huko katika mambo ya ibada, wanakuja katika mambo ya muamalat, wanakuja katika mambo ya muamalat, mambo yanayofungamana na muamala, albay' washira, mambo ya kuuza na kununua, mambo ya alkafala, mambo ya alqardh na mengineyo katika mambo ya muamalat. Wanaona ya kwamba huyu mwanadamu hawezi akaishi katika maisha haya ya dunia pasi na mambo yanayofungamana na muamalat. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa kwa mwanadamu huyu pale ambapo anapotaka kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala kwa ibadat, kwa kuyafanya yale ambayo Allah anayaridhia, kwa kumwabudu Allah, mwanadamu huyu ana ulazima ya kufahamu mambo ambayo yatafungamana katika muamalati yeye na watu wengine. Na wanachuoni wanasema kufahamu mambo yanayofungamana na muamalat, wanasema min daruriyati alhayat, katika yale mambo yaliyokuwa muhimu, yaliyokuwa ya lazima katika maisha ya kidunia. Zanguni katika imani, nikikumbuka huko nyuma tuliwahi kukumbushana kidogo katika fiqh almuamalat almuasira, fiqh ya muamalat ya leo. Katika zama tulizokuwa nazo kuna mengi katika mambo yamejitokeza, na mambo haya hayakutokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna biashara nyingi leo zipo, biashara hizo hazikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna miamala mingi ambayo tunaishi nayo leo, lakini miamala hiyo haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala wakati wa masahaba, wala wakati wa tabi'i, kwa maana wakati wa salaf, miamala hii haikuwepo. Ilivyokuja katika zama zetu, wanachuoni wakafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha miamala hii inapatiwa hukumu zilizokuwa sawa katika dini yetu hii, dini ya Allah tabaraka wa taala, dini hii iliyokuwa tukufu. Wanachuoni wakakaa wakazisoma adilla, wakazisoma nususu za kitabu na sunna, Lakini kadhalika wakaweza kufanya istimbati ya ahkam na kuonesha kwamba hii miamala iliyotokea katika zama zetu hukumu yake ni ipi. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Zanguni katika imani, nikumbushe kidogo, tulitoa baadhi ya mifano. Miongoni mwa mifano ambayo lilitoa ni masail yanayofungamana na kukopa, alqard. Tulisema leo lau mtu ataiangalia riba, leo mtu ataiangalia riba yenyewe moja kwa moja unaukuta muamala wa qardh, muamala wa kukopeshana unafanana na muamala wa riba. Lau mtu atakuja kwako akakwambia labda nikopeshe shilingi fulani, ukamwambia au ukamwekea masharti, kiwango chochote nitakachokukopesha masharti yake wakati unarudisha kiwe na ziada. Hutakuta muamala huu unaitwa muamala wa riba. Lakini ukimwangalia mtu aliyekwenda kukopa kwa ndugu yake Muislamu, lakini ikawa kurudisha kwake kile alichokikopa hakuwekewa masharti ya nyongeza, huu hutahesabika kama huyu ni muamala wa kukopeshana. Lakini huu mwingine utahesabiwa ni muamala wa riba. Lakini ukiangalia katika asili unakuta huyu alikopa, lakini kadhalika na huyu alikopa. Mtu anachukua pesa yako au mali yako akakaa nayo muda fulani, labda mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, tano, halafu baadaye akakurudishia pesa yako au mali yako ile ile. Lakini huyu anatoa mali yake, lakini pale anaporudishiwa mali hiyo, mali inakuwa na ziada. Kwa nini? Bwana huyu bwana si alikuwa anaifanyia biashara? Au si yeye alikwenda kutatua sehemu ya matatizo yake? Tukasema muamala huu wa alqard, muamala wa kukopeshana, asili yake wenyewe kana kwamba umejengeka katika muamala wa riba. Sheria ukauvua, sheria ikaivua qardh kuitoa katika riba pale walipoiweka muamala wa kukopeshana katika kanuni ya kwamba ni muamala wal irfaq wal ihsan. Muamala huu makusudio yake ni watu kufanyiana ihsani na kufanyiana huruma na upole, kwa maana yule anayekuja kukopa anakuwa na shida. Kwa hiyo Muislamu atakiwa nini? Atakiwa Muislamu kumsaidia ndugu yake. Ukavuliwa muamala huu katika nini? Katika riba. Ikawa yule anayetakiwa kukopa, anayekwenda kukopa arudishe kile kile alichokopeshwa.
Ndugu zangu katika imani, kadhalika tulitoa mifano mingi, mambo yanataalaq na mambo ya ijara, ima kukodi au kadha, hima kukodisha au wewe umekodishwa au umeajiriwa. Tulitoa baadhi ya mifano na baadhi ya mikataba ambayo leo inafanywa katika mambo. Mfano ambao tulitoa ni kuhusiana na mambo ya mapikipiki na bajaji na mikataba ambayo inajengewa na kauli za wanachuoni katika hii mikataba na gharar, udanganyifu uliojaa ndani yake. Lakini kadhalika katika miamala ambayo imejaa katika jamii yetu leo, nimeona Mbagala una muamala mmoja, mnunuzi akienda katika duka la jumla la kuuza ima maharage au mchele au hizi nafaka hizi, ukienda kununua, wakati huo huo inatakiwa utaambiwa kilo moja ya nafaka fulani, ima maharage au mchele, labda 2000. Kisha unaambiwa kupima kila kilo moja shilingi 100 au shilingi 50 au shilingi 20. Yaani mnunuzi wakati huo huo atanunua, atalipia nafaka, kisha mnunuzi huyo huyo anatakiwa yeye alipie kupima. Ndugu zangu katika imani, mambo haya ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Nani anayetakiwa kupima? Ni muuzaji. Kwa maana yule atakayelipia bidhaa yako, mimi nimenunua kilo 10. Je, mtu anaweza kununua bila kupimiwa? Haiwezekani. Kwa maana ikiwa umenunua kilo 10, anawajibika mwenye duka, muuzaji akupimie hiyo bidhaa. Kama kuna wapimaji wengine ambao watu wamewekwa kwa ajili ya kupima, anayetakiwa kuwalipa hawa wanaopima ni huyu muuzaji. Sasa hivi kumetengenezwa mtindo, kwa maana wewe hutalipia bidhaa, lakini kadhalika wewe utalipia na mtu atakayekupimia hiyo bidhaa. Zanguni katika imani, muamala kama huu, yani wajue wanayefanya miamala hii wanapata madhambi. Muamala kama huu, wafahamu wale watu wanayefanya miamala hii, kwa maana umemweka mtu special anapima, alafu yule mnunuzi anayekuja yani hakulipe wewe na amlipe na mpimaji. Hii ni gharar fi tijara, ni udanganyifu. Yani wewe usiwe katika kitu chako unachokipata unapungukiwa, kwa maana ile pesa ya kuuza unayouza utaipata vile vile, lakini kadhalika huyu anayekuja kununua atapunjika, kwa sababu ukimwambia kwamba nafaka hii inauzwa 190, maana yake hata inunua 190 endapo huku kuna mpimaji bidhaa yake inaongeza gharama. Sasa mtu anaweza akaona jambo hili linafanywa tu, linafanywa yani kama kitu cha kawaida, lakini ni jambo ambalo ni haramu, ni jambo ni haramu katika sheria ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Haya yote yanamlazimisha Muislamu kuhakikisha Muislamu anaisoma dini yake. Muislamu anatakiwa asome dini. Katika mambo ambayo yale dharuriyati katika dini anatakiwa Muislamu hayajue. Muislamu anatakiwa ajue ibada zake. Muislamu anatakiwa ajue miamala yake, wakati gani inakuwa halali na wakati gani inakuwa haramu. Hivi ni katika vitu ambavyo vina ulazima katika maisha yetu kuvifahamu. Katika mambo yanashangaza sana, mfano kikaa katika sehemu za miji mpaka huku siku hizi unakuta sehemu kuna minada, kuna biashara za minada. Biashara za minada ni biashara za haramu moja kwa moja. Biashara za minada ni katika biashara haramu. Yaani watu wanafanya gharar, udanganyifu. Wanakuja watu watatu wanne, wana bidhaa zao. Kwa maana huyu itakuwa kazi yake yeye kuitangaza bidhaa shilingi 100. Wewe ukisema 200 atatoka mwenzie kule atasema 250. Huyu akisema 250 atatoka na mwenzie mwingine atasema 400. Huyu akisema 400 wewe utasema 500. Ukisema 500 atatoka mwenzie kule atasema 600. Maana yake kitu cha rahisi wao wanakipandisha. Ighra almabi, bidhaa ambayo haina thamani inapandishwa, inaonekana bidhaa ina thamani. Lakini kadhalika Uislamu umekataza kununua bidhaa ambayo tayari mwingine amekwisha inunua. Kwa maana mtu akisema 100, huyu akisema mimi hapa nitalipa 100, maana yake sheria yeye amekwisha nunua hiyo bidhaa. Wewe ukisema 200, maana yake unanunua bidhaa ambayo tayari ishanunuliwa. Kununua bidhaa ambayo tayari mtu mwingine amenunua katika sheria, katika Uislamu ni haramu. Lakini sasa hivi hii imekuwa mitindo katika jamii, imekuwa mitindo. Yaani mtu anakuja na bidhaa zake, ikifika sehemu anapanga, anaanza wako wawili watatu wanafanya biashara yao katika mtindo huu. Huyu anataja bei hii, yule akijibu anataja bei nyingine, yule akijibu anataja bei nyingine. Unakuta kuna mambo mengi sana imeingia katika mambo ya nini? Ya buyu, katika mlango wa muamalat, hasa hasa kuuza na kununua. Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Nikasema kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutakuwa tunakumbusha hivi vitu. Hii ni kipindi kile nilisema Allah akitukumbusha tutakuja kuzungumzia mpaka hukumu za madalali, mpaka madalali wakati gani wanafanya kazi kisheria na wakati gani yale wanayofanya ni haramu, wanapata madhambi. Leo wanachuoni kuonesha kwamba matukio dunia kila inapoenda, wanachuoni wanafanya tafiti. Wanachuoni katika vitabu wamezungumza mpaka vikoba hivyo wanavyofanya wakina mama sasa hivi, lakini kwa tayari washazungumzia na jitihada mbalimbali. Michezo sawa sawa, michezo ya majumua ya afrad, yani watu wako sehemu maalum, labda wanafanya kazi, wakapanga kwamba sisi tutacheza mchezo kila siku au kila mwisho wa mwezi, mmoja wetu atapokea kiasi fulani, wewe utatoa hiki, utatoa hiki. Lao watu wakaamua sehemu wanaokaa mtu mmoja mmoja, wakajikusanya kwamba bwana, kwa kila siku tutatoa kiasi hiki, ikifika siku fulani tutatoa kiasi fulani, mwenzetu anachukua. Wanachuoni haya yote wameyazungumza. Wakati gani kijumbe, wenyewe wanamuita kijumbe, anastahiki kupewa, yaani kulipwa, na wakati gani astahiki kulipwa. Kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue. Yaani mtu anaweza kuwepo yeye mwenyewe anachezesha mchezo na yeye mwenyewe anacheza, lakini kadhalika bado na yeye yuko kwenye kikundi, lakini vile vile kile kinachotolewa anakata, anawakata wenzie. Watu wanatakiwa wajue hizi hukumu, wakati gani hawa wanastahiki kuchukua na wakati gani hawastahiki. Hivi vitu vyote hivi ambavyo watu wanaweza kuviona ni vitu vigeni, Lakini wanachuoni wamevizungumza katika vitabu vyao, tena katika fiqhul muasira. Ni kuwafanya Waislamu waishi wakiamiliana pasi na matatizo yoyote, wanaamiliana katika dini yao hali ya kuwa wenyewe maisha yao imetulia. Lakini Muislamu ikiwa anaishi pasi na kuyafahamu haya, atanunua kwa haramu na atauza kwa haramu, kwa sababu ananunua hali ya kuwa hajui hukumu ya kununua, lakini kadhalika anauza hali ya kuwa hajui hukumu ya kile anachokiuza. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi ila jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alayna masa'ib.